Kwa sababu yale sio maisha yangu. Ana maisha yake. Oh. Hello Sandra.
Yes, hello.
Vipi, unaendeleaje? Nilikuja jana hapo ili mradi niweze kukuona. Lakini kwa bahati mbaya nilizuiliwa getini. Na nikaambiwa kuwa wewe hauhitaji kuonana na mimi. Lakini sio wewe tu. Hata baba pia aliniambia hahitaji kuonana na mimi. Sasa mmenipa wakati mgumu wa kutafakari kwa kuwa huenda mnanihisi kwamba mimi ndo nahusika na wewe kukufanyia kitendo cha ukatili. Hali ya kuwa mimi sihusiki na chochote kile, Sandra. Nadhani unaelewa kuwa ni jinsi gani nakupenda. Hata kama nakuchukia, lakini siwezi kufanya kitendo cha kikatili kama hicho kwako. Tafadhali, hebu nipunguzieni basi adhabu kama hiyo. Mimi sihusiki na chochote kile.
Ha? Mbona mimi sijaongea chochote na wala sijamwambia mtu yoyote kwamba wewe hakuzuia ukiwa getini?
Haujasema chochote? Ah. Sasa mbona mimi nimezuiliwa getini? Nikaambiwa kuwa wewe huhitaji kuonana na mimi. Sandra, kiukweli nilijisikia vibaya sana. Hali ya kuwa unatambua kuwa ni jinsi gani nilikuwa nahitaji kukuona.
Pole sana King. Lakini huyo ni nani? Kwa sababu mimi na baba hatujaongea hiyo kauli na hatujampa mtu yoyote mamlaka ya kukuzuia wewe. Hebu niambie, alokuzuia wewe usiingie ndani ni nani?
Inaumiza vibaya tena, usidirikiwe chondo kazama mwaya, utaumia na ukishapenda haya.
Ni kwa nini mwanamke ametumia uongo kiasi hiki kunidanganya? Winnie, naona unataka kucheza na akili yangu sasa. Unijui vizuri eh? Naona bado hujanijua. Anyway. Hello? Nilikuwa naomba uje nyumbani sasa hivi.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me.
Ehe, naambia umenitia nini? Maana mara mwisho tuliongea kabisa na tukakubaliana, lakini bado huishiwi kunisumbua.
Wewe mtoto, nafikiri utakuwa na utando wa masikio eh? Nilivyokuambia naona hatukuelewana. Hii ninaongea kwa mara ya mwisho. Na tena unisikilize kwa makini. Nenda kwa Mr. Tano, kachukue kila kilicho cha kwako na rudi hapa nyumbani. Usije kajisaulisha kuacha chochote. Beba kila kitu na rudi hapa. Nafikiri umenielewa sasa.
Mimi nahisi umekosa mada, kwa sababu hata sijui unaongelea nini. Alafu labda kuna kitu umesahau mama. Oh, Abigaili.
What?
Hilo ndo jina lako kwa sasa, kwa sababu sikutambua kama mama yangu. Mama yangu alifariki tangia siku ile.
I don't care. Sijali. Ila kumbuka mimi nitabaki kuwa mama yako tu. Na mimi ndio wa kwanza kuliona jua. Ninaongea tena. Kabebe vilago vyako na urudi hapa nyumbani.
Na ukiniletea za kuleta utakuwa hutoki humo ndani. Na mimi ndio nitaenda kukuchukulia huo uchafu wako.
Hebu subutu. Fanya kama unajaribu. Nisikilize nikwambie wewe. Oya, mimi hapa ndani natoka. Na nikitoka hapa ndani sirudi tena. Alafu ukome kuingilia maisha yangu kwa sababu utajuta kunijua na kunizaa.
Nahisi Suzana wangu yule niliyekuwa namfahamu nitakuwa nimebadilishiwa. Sio Suzi wewe ambaye mimi niliyekuweka tumboni kwangu miezi 9. Nikakuzaa kwa uchungu, nikajinyima ili mradi niweze kukupatia elimu na malezi bora. Sio yule. Inawezekana Mungu atakuwa amenipa Suzi mwingine. E Mungu, hebu nirudishie Suzana wangu yule ambaye mimi ninayemhitaji. Sijazaa mtoto mwenye laana kama wewe. Sina. Wewe utakuwa ni nani? Wewe ni nani?
Lakini wewe ndio ulionifundisha ukakamavu na ujasiri. Leo unajifanya malaika. Ah, alafu umechelewa sana kumwomba Mungu wako. Unafikiri Mungu anaweza akakujibu? Hapana. Hawezi kukujibu wewe wala mimi. Kama mimi angekuwa anaweza kunijibu, basi ningekuwa nimeshampata John tayari. Hata na wewe hapo ulipo maisha yako yasingekuwa hivyo. Ni kwamba sisi hatuoni? Hapana. Anawajibu wengine. Na ndio maana mimi sijaona faida yoyote ya kumuomba na wala sitamuomba. In short, sioni faida yoyote ya kumwabudu.
Inatosha sasa. Umenikosea heshima mimi, inatosha. Huko unakoelekea unamkufuru Mungu wako ambaye aliyekupa uhai na nguvu hizo na ujasiri huo uliopata kuweza kunijibu mimi mama yako. It is enough now. Wewe chunga adabu yako na tena ikung'ang'anie. Kama umechagua njia hiyo, sawa, tutaona mimi na wewe nani atakayeweza kushinda. Kwa mguu wangu nitaenda kwa Mr. Tano na nitamweleza machafu yako yote. Tuone sasa kama utaendelea kubaki kule. Nyang'ao mkubwa mmoja wewe.
Sikiliza Abigail, nikwambie. Kama utatoa miguu yako hapa na kwenda kwa Tano, basi hiyo siku ndo mwisho wa maisha yako. Kwa hiyo, kama hutaki kuiona dunia nzuri, fanya hicho unachotaka kukifanya.
Wewe mtoto wewe, huwezi kunibabaisha. Nitabaki kuwa ni mama kwako. Acha tuone. Suzi niliyemtoa tumboni kwangu kwa uchungu au mimi mamako.
Unaonekana jeuri sana wewe. Basi jaribu tuone.
Bando gani hili mmeunga?
Nini? Kwa nini mnateseka na Chris Bando yupo kwa ajili yenu? Ni rahisi sana. Hakikisha una line ya Halotel. Unaweka shilingi 11,000 tu na unapata bando GB 10. Na hizo GB utadumu nazo ndani ya miezi 8.
Kwa hiyo sisi tunampataje huyo Chris Bando?
Msijali, ni rahisi kabisa. Mkitaka kumpata Chris Bando, tumieni namba hizi hapa: 07 17 04 80 48.
Emrudia.
07 17 04 80 48 au 07 87 73 63 61.
Na namba.
Namba hizo ndo za kumpigia Chris Bando, au ukitaka kutumia bando la kawaida unaweza ukatumia lipa namba. Hakikisha jina linakuja Christopher Luoga.
Na baada ya kukamilisha muamala wako, hakikisha unamfuadia message ya muamala katika namba mojawapo za Chris Bando. Chris Bando, bei Kitonga.
Kunoga.
King, kuna nini? Mbona umenipigia simu umesema nije haraka? Unaumwa au?
Ni kwa nini ulidanganya kuwa Sandra na baba yake hawataki kuonana na mimi? Eh? Nini? Hivi wewe una akili timamu kichwani kwako kweli Winnie? Eh? Unapata faida gani sasa mimi nikishindwa kuonana na Sandra? Au umefaidika nini labda mimi nilivyoshindwa kuonana na yeye? Hiyo ndo furaha yako, si ndio?
Ndiyo King, nimekudanganya. Ni kwa sababu sitaki kuona ukaribu wako wewe na Sandra. Na nimefanya yoyote ili mradi tu simsogelee. Naumia King. Kwani mimi nina kasoro gani? Eh? Sandra ana kitu gani ambacho mimi sina? Au kwa sababu baba yake ni tajiri?
Labda nikwambie kitu kimoja. Ikatokea siku mimi na wewe tukalala chumba kimoja usiku mzima, hata tuwe hatuna nguo, yani utupu wa mnyama, siwezi kufanya chochote kile na wewe, chochote kile, kwa sababu sina hisia na wewe Winnie, sina hisia na wewe. Sijawahi kuvutiwa na wewe hata kidogo. Ah, samahani kama nitakuwa nimeongea maneno makali kupitiliza, lakini huo ndio uhalisia. Sikupendi Winnie, sikuhitaji, sina hisia yoyote ya mapenzi na wewe. Utabaki kuwa kama rafiki tu na sio vinginevyo.
King, unitaki? Yaani kwamba unipendi ukitarajia Sandra siku moja atakutaka wewe. King, unajidanganya. Unajidanganya King. Sandra hawezi kukupenda wewe. Tayari ana mwanaume ambaye anampenda. King, na ukiendelea kuwa king'ang'anizi wa mapenzi, utaishia kulia kila siku kama ninavyolia mimi hapa. Utaishia kuumia kama mimi ninavyoumia kwa ajili yako. King, Sandra hakupendi wewe. Jaribu kunipenda mimi King. Jaribu kuangalia hisia zangu.
Alokuambia kuwa mimi naumia roho kwa ajili yake ni nani? Hmm? Labda nikwambie tu kitu kimoja Winnie. Mimi kwa sasa kuna mwanamke ambaye nampenda na ninaishi naye.
Nani tofauti na yeye?
Ni huyo hapo nyuma yako. Come on, señorita. That's my beautiful girl. Huyu ndo mwanamke ambaye naishi naye kwa sasa. Hivyo ningeomba utupishe kwa sababu amefika. Na sitamani kumkera kwa ajili yako. Unaweza ukaenda sasa.
Yanaumiza vibaya, tena usidirikiwe, chondo kazama mwaya, utaumia. Na ukishapenda haya, kisimani umezama, kutoka ndo inakuwaga swala baya. Oh, ni baya. Nalikuwa radhi kufanya yote nimridhishe, lakini
Haya, na wewe kusanya mbarige zako, toka nje.
He?
Unashangaa nini? Nimekwambia toka nje, sitaki kumuona mtu yoyote hapa kwangu. Sitaki kunichanganya ubongo saa hizi.
Oh. Sasa ndo naelewa. Kwa hiyo unanitumia mimi kwenye kufanya mambo yako ya kishenzi, si ndio?
Kwa hiyo ulikuwa unataka nini labda? Ha? Hivi unaniona mimi sina akili timamu eh? Nimekwambia toka nje, sitaki kumuona mtu yoyote hapa. Nisije nikakubadilikia sasa hivi. Toka nje.
Na kuona Mrs. John umerelax, una wasiwasi wowote. Bwana unaye na unatamba naye, ila mtoto tu ndo una. Sandra, unataka kwenda wapi? Kwani nimekwambia nimemaliza kuongea? Alafu ngoja nikupe ushauri. Unatakiwa ukakipime kizazi chako, maana sidhani kama kipo salama.
Utalipa yote haya Suzi, na kuhakikishia dawa yako iko jikoni, tena nitakunywesha ikiwa ya moto.
Naombea moto uzimike, dawa isichemke. Tutaoneshana kati ya mimi na wewe, nani atakayemnywesha mwenzie dawa. Karibu kwenye game la mapenzi.
Hey, malkia wangu. Hmm? Unaendeleaje kwa sasa? Uko sawa?
Naogopa.
Oh, usiwe na wasiwasi. Sawa? Niko hapa. Wala usiwe na shaka yoyote ile. Kwani kuna mtu amekukwaza leo?
John, nataka niende hospitali nikapime kizazi. Unajua toka limenitokea lile tatizo, sijawahi kwenda kucheki kizazi kama kiko salama.
Kwa nini? I mean, kwa nini unataka kupima sasa hivi? Ungesubiri kwanza ukawa sawa, then tutafanya yote hayo.
Hapana John, nataka kujua kama kizazi changu kiko sawa ama la, kwa sababu nahofia na naogopa pia.
Okay. Nitakupeleka. Sawa. Usiwe na wasiwasi yoyote. Nitampigia Sabrina simu ili kesho tuende kwake akakucheki. Sawa. Usiwe na shaka kipenzi changu. Kila kitu kitakuwa sawa. I love you. I love you so much, babe.
Natumaini unafahamiana na Sabrina.
Ndiyo namfahamu.
Kwani ulikuwa na shida naye gani?
Anapofanyia kazi nilikuwa nahitaji daktari anayehusika na masuala ya uzazi.
Hata huyo pia namfahamu, na ukitaka nikuunganishe naye hakuna shida.
Utakunywa soda?
Yaani hii pesa yote ni kwa ajili ya kukuunganisha tu na huyo daktari?
Kwa sababu nimeona mkarimu sana.
Asante. Basi acha nimpigie simu.
Natumaini ulipigwa na Dr. Masa kuhusiana na ujio wangu.
Ndio.
Basi kama mlivyoongea, nataka iwe hivyo, ila kuwa makini.
Sawa. Lakini umakini sio kwangu tu, hata kwako pia. Kwa sababu mimi naweza nikapoteza leseni yangu, lakini pia sitakubali na wewe utapoteza uhuru wako.
Ni mwongo. Kwa nini unanidanganya? Kwa nini unanidanganya? Yule sio mwanamke wako wewe. Kiki, kwa nini unanidanganya? Kwa nini? Kiki, wewe ni mwongo. Hapana, sio mwanamke wako. Hapana. Hawezi kuwa mwanamke wako. Najua. Najua.
Nakuja.
Hakikisha unafanya kwa juhudi zako zote, kwa sababu kila kitu kipo mikononi mwako.
Sawa. Nitafanya kwa uangalifu, lakini kila mtu asimamie misingi yake.
Wow, majibu yameenda vizuri. Natumaini atafurahi sana.
Sabrina,
Joni, usijali rafiki yangu. Natumaini kila kitu kitakuwa sawa. Hata hivyo nimekuja kukuaga. Nimepata safari ya kikazi kidogo. Nahisi ndani ya siku chache nitakuwa nimesharejea.
Okay.
Kwa heri Joni. Sandra, ujitunze sawa? Kwa heri.
Doctor.
Yes. Nawahitaji ofisini mara moja. Kama mlivyojionea katika chumba cha ultrasound, lakini pia tuna utaratibu wa kutoa majibu kwa pamoja. Majibu ni haya hapa.
Doctor. Nilikuwa nasema kwamba yani hakuna namna yoyote ya kufanya, yani hata kama ni matibabu, yani hakuna jinsi yoyote ya kufanya ili hii hali ikamuisha kwake.
Kwa mujibu wa vipimo, kwa jinsi ilivyoonekana na kwa tatizo lake jinsi lilivyo, hana uwezekano wa kupata ujauzito kabisa.